Mfalme Zumaridi.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Hallelujah, Baba. Oh, yeah.
Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ni kipengele kingine ambacho tumekutana na Mfalme Zumaridi akiwa anajiandaa kwenda imani kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Nikukaribishe uungane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki. Mimi ni Jennifer Rupia, karibu. Karibu sana Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Hongera kwa wiki nzima ya mapambano ya vita ambavyo unaendelea nani mlima wa 13, na labda Watanzania ungawaeleza nini mlima huu ambao umeweza kufunga na siku ya leo unaweza kuingia kwa ajili ya ibada.
Amina. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema ya leo takatifu, siku ya Jumapili ya leo tunakwenda kumtukuza Mungu. Pia napenda kuambia watazamaji wote wa ZumaridiNews TV kwamba kupitia maombi ambayo tunaendelea kuyaomba, tunahakikisha kwamba tunaingia kwenye maombi kwa habari ya kwenda kuwafunua watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba, kina Stephen Charles Kanumba. Na mpaka sasa maombi hayo tunayaendeleza. Umeona? Na katika maombi hayo, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tuna maombi aina mbili kama jinsi nilivyowarejeshea kipindi kile. Maombi ambayo tuna maombi ya kutakasa dunia, pia tuna maombi ya kuwafunua watumishi wa Mungu. Na pia katika kuwafunua watumishi wa Mungu pia kuna utakaso ambao unaendelea ndani yao. Haya maombi ambayo tunayaomba kwa habari ya Mungu awatoe. Mungu tunapokuwa tunamsihi Mungu kusudi awatoe, wafunue kwa macho ya damu na nyama, lazima kwanza awatakase kupitia maombi haya ambayo tunayaomba. Awatakase kwanza, awasafishe, awatolee laana zote ya tabia za kidunia walizokuwa nazo. Kwa sababu Mungu anaweza kuwatoa hata leo. Atakapowafunua hata leo watumishi wa Mungu wao, tukae tukijua kwamba walikuwa wengi, walikuwa wacheza muziki, walikuwa wazinzi, walikuwa tabia zote za kidunia. Kwa hiyo ina maana Mungu akiwafunua kwa ghafla hivi kwamba watoe kabla hajawafanyia utakaso, ina maana moja kwa moja wanaweza kumkimbia Mungu. Na Mungu hawatoi kwa hasara, anawatoa Mungu kwa faida, ili kusudi dunia yote mjue Mungu. Na ndio maana ya kutakasa dunia. Dunia yote bado kumtambua Mungu, ishuke chini ya mkono wa Mungu, imwabudu Mungu na imtukuze Mungu, watu wote kusudi la Mungu lipate kutimia. Kwa sababu Mungu kuwaleta kwake mahali hapa, hajawaleta kwa hasara, amewaleta ili kusudi dunia ikomboe. Maana dunia katika tafasiri ya Kibiblia ni kama bahari. Bahari, ndani ya bahari kuna samaki. Ile samaki huwezi kwenda kuiloa bila ndoano au bila nyavu. Kwa lazima uwe na ndoano ndipo utaenda kuloa samaki, au lazima uwe na nyavu. Ukaitandaze baharini ile nyavu. Ile nyavu unapoitandaza baharini, kisha anaingia samaki, anategwa ile nyavu. Akishategwa anaokolewa, anatolewa nchi kavu, watu wanapata kula. Kwa hiyo naweza nikailinganisha dunia na bahari. Dunia ina mambo mengi sana. Kwanza dunia hawataamini vivi. Mungu atakapokuja kuwatoa kabla dunia haijatakaswa, watu wanaweza kusema kama huyu mama alikuwa nao tu, huyu mama. Huyu mama ni watu wake, huyu mama mchawi, huyu mama ni watu wengi wangeongea vitu vingi. Kwa hiyo Mungu hata kufikia hatua ya kuwaleta watu hawa, ana makusudi na dunia ili aikomboe dunia. Kuja kumjua Mungu kama ni Mungu wa kweli ni vigumu. Lazima Mungu asimamishe ndoano. Kama jinsi nilivyokujaribishia kwamba bahari ni sawa na dunia, na samaki ndani ya bahari ni sawa na wanadamu walimo duniani. Na bahari huwezi kwenda baharini au ziwani kwenda kuokoa samaki bila ndoano, bila nyavu. Na dunia huwezi kumuokoa mwanadamu na kumshawishi bila matukio. Kwa matendo makubwa ya Mungu, hiyo ni ndoano ya kukuloa wewe ambaye usiamini. Utaamini kupitia Kanumba ukimuona, utaamini kupitia Michael Jackson ukimuona, utaamini kupitia Brenda Fassie ukimuona, utaamini kupitia Bob Marley ukimuona. Umeona, utaamini huyu ni Mungu kwa sababu huyu ni Bob Marley kweli. Kwa hiyo utaamini. Kwa hiyo sasa utakapoamini moja kwa moja Mungu atakuwa amekuloa. Maana utamsadiki Mungu na utaacha mambo ya dunia na utavuruga mipango yote ya kishetani uko nayo, utaiacha na utageukia upande wa Mungu, kwa sababu umeona jambo kubwa ambalo limekushangaza ambalo hujawahi kuliona katika macho ya damu na nyama, au umeshawahi kuliona lakini haujaliona kwa mtu maarufu. Kwa sababu mambo kama sio kama hayapo. Haya mambo yapo, ndugu mtazamaji. Watu wanakufa na wanaonekana. Na makaburi tunayaona na wanakuja wanaonekana. Naona kitu kama hicho, na serikali pia inashuhudia kabisa, vyombo vya habari vinaenda pale vinamshuhudia mtu kwetu rizika na mtu ameonekana. Kwa hiyo itakuwa geni kwa mtu maarufu, mtu ambaye ni maarufu ambaye anajulikana dunia nzima. Kwa hiyo itakuwa ni geni. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakuomba sana endelea kutufuatilia. Kwa Zumaridi hakuna cha uongo, hakuna cha propaganda hapa, cha tuna ratiba.
Na ndio maana unaona kwenye YouTube tunafanya maombi ya kutakasa dunia. Mungu anasema na sisi jinsi gani dunia anavyoitakasa, jinsi gani anavyovunja maagano kwenye elimu. Alikuwa amefunga shetani kwenye elimu, kwenye wafanyabiashara alikuwa amefunga, kwenye kila kitu, kwenye ndoa, kila kitu shetani kama kikamata. Kwa hiyo tunapozidi kutakasa dunia, tunatakasa pia hata ufahamu wako ili umwamini Mungu. Hata atakapokuja kutenda matendo makubwa, usadiki na kuamini ni Mungu, nirudi, nimrudie Mungu. Huu ni mwisho wa dunia. Haya mambo ni makubwa, yanazidi fahamu za mwanadamu. Kwa hata wewe utamgeukia Mungu kupitia matendo unayoyaona, utamgeukia Mungu kupitia matukio ambayo unayaona kwa macho ya damu na nyama. Hautamgeukia Mungu kwa maneno tu. Hautamgeukia Mungu kwa maneno. Ni sawa na kwenda baharini halafu unataka samaki, huna ndoano. Samaki hawezi akaja kwa sababu huna ndoano. Samaki hawezi akatoka ziwani au baharini kwa sauti yako kwamba samaki toka. Hawezi akatoka samaki kutoka baharini kuja kwa kufuata wewe. Ndivyo ilivyo. Haiwezekani mwanadamu kumhubiri kwa maneno akakubali. Ni vigumu, lazima aone matendo makubwa. Kwa maneno tu hawezi akamsogelea Mungu, atamtukana. Lakini ukimuona, ukiona matendo yake Mungu, ukashuhudia utukufu wa Mungu, umuone Kanumba hapo unamjua ana alama zake, na alama zote unazikagua, unazikutana nazo alama. Unakwenda kaburi, unaenda kufufua kaburi, kwenda kuchimba kaburi, kuangalia kichwa mle ni nini. Lazima utaamini. Haya, wazazi wa Kanumba yupo mmoja, wataenda DNA kwenda kupima damu. Umeona? Damu itakayokutwa ni ile ile, lazima utaamini, maana baba Kanumba yupo, mama Kanumba yupo. Kwa hiyo lazima atakapotokea Kanumba kumuona kwa macho damu na nyama hivi, lazima ataenda kupima DNA. Watakapokwenda kupima DNA, watamkuta mtoto wao. Na pia utachukua jukumu la kwenda kaburi, kwenda kufukua ile kaburi, kuangalia nani ni nini kilicho humo. Hata kama unakuta mifupa ya mwanadamu, watabidi wakaipime ile mifupa DNA, wailinganishe ile mifupa. Kwa kupitia hayo yote, wewe ndugu mtazamaji, utageuka na utamwamini Mungu sababu ni Mungu. Kwa Kanumba atafanyika ndoano ya kuwaloa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Michael atafanyika ndoano ya kuiloa Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Bob Marley atafanyika ndoano ya kuiloa Jamaica na dunia nzima kwa ujumla. Kwa watumishi wote ambao Mungu ameweka mahali hapa, amwalete kama ndoano, ni njia ya kuikomboa dunia, kwa sababu dunia hawezi ukaikomboa kibinadamu kwa maneno tu haya kama unayoongea mahali hapa. Dunia inakombolewa kwa vitendo ambavyo Mungu amevitenda. Hata kipindi Yesu yupo duniani, wanadamu hawakumsadiki maneno yake, hawakumwamini wanadamu kwa maneno yake, walimpiga mpaka mawe, walimtema mpaka mate kwa maneno yake. Alikuwa anawaambia mimi ni Mungu, mfalme wa Mungu ndani yangu. Hawakumwamini. Walimuita Beelzebuli, amekaa na walevi, amekaa na nini, unaona kitu kama hicho. Hawakuweza kumwamini kwa maneno mpaka matendo yalipoanza kutokea kwa Kristo, kuwainua vilema, kuwaponya wafu, kuwafanya hivi wenye matatizo mbalimbali. Hapo ndipo waliweza kumwamini na kumsadiki kwa matukio na matendo aliyokuwa walioyaona, watu wakamrudia. Japokuwa waga wakosaji wa wenye kupinga, lakini wengi walimwelemea Mungu ndani ya Kristo kwa sababu ya kufufua wafu. Umeona? Sio kwa sababu ya maneno. Maneno aliyakataa. Ndivyo ilivyo hata leo, mtamkubali Zumaridi sio kwa maneno kama nayoongea mahali hapa. Haya maneno nayoongea mahali hapa yana uhalisia ndani, yana ukweli ndani, yana majibu ndani. Hapa ni kama ya kutabiria. Haya anayoyaongea baba utakuja kuyaona kwa macho yako ya damu na nyama, na uhakika na kitu ninachokiongea. Jambo hili kila siku naliongea kwamba huwezi kuongea jambo kubwa kama hili. Serikali ipo, inaweza ikakushikilia. Mtu amezikwa na serikali, alafu useme unaye na hauna, unafanya usanii, utajibu nini serikali? Kama mtu huyo hauna, utamwambia nini Magufuli? Na serikali ya sasa mnaijua, serikali ya Magufuli sio ya kawaida hiyo. Hiyo ni serikali ambayo Mungu amekaa ndani ya serikali hiyo, hataki upuuzi ndani ya nchi, hataki mambo machafu ndani ya nchi. Amekuja Mungu ndani ya Magufuli kunyoosha nchi. Kwa uwezo ukaongea jambo la uongo kubwa kama hili kwamba hauna. Kwanza na ujasiri gani wa kuongea vitu vikubwa kama hivyo, ndugu mtazamaji? Hebu tazama tu ujasiri nilionao tu. Huu ujasiri tulionao kutambulishe kwamba huyu mama kweli hawa watu wanao kupitia ujasiri nilionao. Sina uongo, sina propaganda, sina maigizo. Waigizaji wapo na wanajulikana. Wapo wanaoigiza mtu amekufa anafufua kwenye kaburi, ana simu anayo pale, Yesu kwa jina la Yesu fufuka. Kwa jina la Yesu anaibuka na simu kwenye koti. Hao ndio waigizaji. Waigizaji wapo kama aliyetokea Kenya juzi hapa. Katokea Kenya juzi mahali hapa amesema kwamba yeye nini? Yeye ni Yesu. Unaona anadanganya Tanzania dunia nzima kwa ujumla kwamba yeye ni Yesu. Ameshuka kutoka mbinguni amekuja kuchukua hela ya misumari, nondo na simenti ili aende akawafanyia makao mbinguni. Sasa ushawahi kuona wapi mbinguni kuna nondo? Mbinguni kuna simenti. Kwa hiyo simenti kwa kuja kuzinunulia duniani hapa, kisha zipeleke na ndege au na basi mbinguni. Huo ndio usanii, huo ndio uongo.
Huo ndio usanii, wanafanya usanii kwa jina la Yesu. Nani awaamini sasa? Kwa hilo jina la Yesu nani atawaamini? Kwa sababu hiyo jina la Yesu watu wanakuja na usanii kwa jina la Yesu. Nani atamsadiki mtu anaita jina la Yesu? Kama usanii unafanyika kwa jina la Yesu na hakuna kinachotokea. Ndugu mtazamaji, nakuomba sana endelea kunifuatilia. Maombi niendelea nayo. Maombi yamekuwa ni makubwa sana, nadhani wana maombi wameongea vitu vingi sana hapa. Hebu wafuatilie wana maombi jinsi wanavyopambana vita. Hii sio vita ya kibinadamu. Hii ni vita iliyotabiriwa hata na Yesu Kristo mwenyewe kwa wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, ni nini dalili ya kuja kwako? Ni nini dalili ya kuja kwako? Yesu akajibu akawaambia kwamba patatokea na vita na tetesi za vita za kibinadamu, nchi baina nchi. Msitishwe na hayo. Hivyo havina budi kutokea vita. Kuja kwangu hakujaja bado. Na aliyekuwa anaongea kuja kwake sio Yesu, ni Mungu ndani ya mwili wa Kristo. Ndio aliyekuwa anawajibu mitume wa Yesu. Umeona? Akawaambia kwamba dalili ya kuja mwana wa Adamu, taifa litapigana taifa. Na maana taifa sio taifa la Marekani. Sio taifa la Marekani, hapana. Taifa linaloongelewa mahali hapo ni imani by imani. Umeona? Kanisa kwa kanisa. Kama leo angalia jinsi watu mnavyoniponda, mnavyonitukana, hamnikubali. Natoa mafundisho mazuri yaliyo wazi, lakini bado mnayaponda yale mafundisho. Hiyo ndio taifa kwa taifa, imani kwa imani, imani ya Mungu na imani ya shetani ndani ya wanadamu. Imani ya Mungu inapoibuka duniani, shetani anainuka ndani ya wanadamu ambao wanajifanya kwamba wanatumwa na Mungu ndani, kumbe hawana Mungu, wana shetani, wanatumia makafara na maagano. Umeona? Kwa hiyo Yesu akisema kuna taifa utapigana kwa taifa, pia itatokea vita ya kiroho kwamba ufalme utapigana ufalme. Hiyo ndio dalili ya kuja mwana wa Adamu ambaye ni Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Umeona? Leo tunaona vita hii hapa. Wapiganaji wana maombi wanaenda vitani. Wanakutana makombola, wanakutana na mizinga, wanakutana mitambo ya ajabu kabisa, mitambo ya ajabu ambayo duniani hawajawahi kuiona, hata katika vita vya kibinadamu hawajawahi kuona makombola kama hayo. Lakini leo wanayashuhudia katika ulimwengu wa roho makombola ya ajabu, mizinga ya ajabu wanaishuhudia, mitambo ya ajabu wanaishuhudia. Wanamshuhudia Zumaridi unayeongea naye hapa kwa umbo la tofauti, sio hii ninaloongea mahali hapa. Wananiona kwa umbo la tofauti nikiwa kule, ninawaelekeza habari ya kupambana na shetani katika ulimwengu wa roho. Hii kutambulisha kwamba hii ni vita, ni mwisho wa dunia. Mungu ameijilia dunia. Kwa lazima aitakase dunia, maana shetani alikuwa ameishika dunia kwa kiwango kikubwa cha juu. Kwa lazima Mungu ashushe majeshi yake ya mbinguni, yaani makerubi pamoja na mafarasi, ateremshe. Tunaungana nao sisi wana maombi hapa duniani, tunazama nao mpaka kuzimu kwa habari ya kwenda kuteketeza mipango ya shetani, ili wanadamu watakapokuja kuona matukio kila kanumba, dunia iamini, dunia iamini. Maana Mungu asipovunja na kuitakasa, kuisafisha dunia, mwanadamu hawezi akasadiki na kuamini mwana mtumishi wa Mungu hawezi akaamini, anakuwa bado ameshikiliwa na maagano. Shetani atampandia wewe kutokusadiki na kuamini kitendo kile. Kwa hiyo lazima Mungu achukue fursa ya kuingia vitani, kuvunja makafara yaliyowashikilia wanadamu, ili kusudi Mungu atakapokuja kujifunua, kuwafunua watu hawa, dunia nzima ipate kuamini na kusadiki.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba ni Mfalme Zumaridi amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa yule ambaye kila siku unajiuliza kwamba huenda Mfalme Zumaridi ni nani, maana huyu hapa yupo kwa ajili ya kukutetea wewe, na ndio maana unaona maombi ya kuikomboa dunia na kufanya utakaso wa dunia unaendelea. Mfalme Zumaridi, swali la mwisho, labda ungeambia kwamba unafanya maombi wewe kama wewe ya faragha na unaongea vitu vingi sana na Mungu Baba, labda Watanzania wangependa kujua kwamba ni kwa nini unazidi kuiombea dunia kwa uchungu zaidi.
Naiombea dunia labda kwa uchungu, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Umeona? Mtumishi yoyote alitumwa na Mungu ambaye ana Roho wa Mungu ndani, ametumwa kuijia dunia. Kwa dunia hauwezi ukaikomboa ikaenda katika ufalme kama hujaiombea. Na lazima uiombee kwa uchungu mkubwa. Naona uguse kila nyanja, nyanja tofauti tofauti uguse, kwa sababu wanadamu tumefungwa kwa nyanja tofauti tofauti. Kwa lazima mtumishi wa Mungu, mteule wa Mungu, au Mungu mwana aliyoko chini ya jua, ambaye Mungu amemleta duniani wanadamu kuwakombolewe, lazima atakuwa na roho wa uchungu wa kuugua kwa habari ya dunia jinsi ilivyofungwa na shetani. Asiposimama kwa habari ya kuiombea dunia, hawezi akaikomboa dunia.
Sababu dunia inakombolewa kwa maombi. Mungu anataka hoja zenye nguvu zipande kwake, kwa mtumishi wake aliyefunga naye agano, aliyeingia naye ubia. Sio mtumishi tu from nowhere aliyejisikia kutumika kisha anakwenda kusoma. Never hyper. Lazima mtumishi wa Mungu utokewe na Mungu, kama jinsi nilivyoongea hata Jumaa nilihubiri madhabahuni kwamba Mungu alifunga Jumapili, Mungu alifunga mkataba na mtumishi wake Ibrahim, akamwambia nafunga na wewe agano, na agano hili nitaliweka imara kati yako mimi na kati yangu mimi Mungu pamoja na wewe, na agano hili nitakwenda kulifanya imara kati yako wewe na watoto wako na vizazi vyao. Kwa Mungu anafunga mkataba na agano na mwanadamu, kisha Mungu huyo atakapoelewana na mwanadamu kwa habari ya kwenda kuikomboa dunia, Mungu anachukua fursa ya kuingia ndani ya mwanadamu, maana Mungu ni roho. Kwa Mungu anaingia ndani ya mwili wa mwanadamu kwa habari ya kuikomboa dunia. Kwa hiyo sasa mwanadamu huyu ambaye ana Mungu ndani, yule Mungu aliyepo ndani ya mwanadamu atamsurutisha mwanadamu yule aiombee dunia, kwa sababu dunia ni mali ya Mungu, imetoka kwa Mungu na pia itarudi kwa Mungu ilikotoka. Kama itarudi kwa Mungu, itarudi kwa staili gani sasa? Haiwezi karudi kwa staili ya maneno tu. Lazima mwanadamu ambaye ana Mungu ndani aichuchumarie dunia, apige magoti, aiombee. Atakapoiombea dunia, wanadamu wanapata uhuru kupitia yale maombi anayoyaomba, kwa sababu wanadamu wanakuwa wamefungwa katika ulimwengu wa roho pasipo kutambua wao. Kwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu, mwenye mamlaka ya Mungu, mwenye Mungu ndani yake, anakuwa anasema na Mungu na kumuonyesha wanadamu jinsi walivyofungwa na shetani. Kwa mwanadamu huyu ambaye amembeba Mungu, atakapoonyeshwa mambo hayo, lazima roho wa Mungu aliyemo ndani yake apate kuugua kwa habari ya kuipandisha dunia nzima, maana amekabidhiwa dunia na dunia hauwezi kuikomboa bila kuiombea. Kwa lazima ipandishe dunia nzima, aiombee hii dunia ipate uhuru. Lazima maombi yafikishwe mbele za Mungu na Mungu amtazame mtumishi wake kila anachokililia kama ni kipo kwe duniani kinaendelea kuwafunga wanadamu. Kwa mtumishi wa Mungu lazima una uchungu wa kuombea wanadamu. Wewe mwenzangu unajiita mtumishi na kushangaa sana, kazi yako kulewa, kazi yako kuzinzi, kufanya uzinzi, hauna uchungu na wanadamu, hauna uchungu na dunia. Sasa umetumwa wanadamu kwa staili gani? Kwa sababu hata maombi hatuyaoni. Maombi unayoyaomba ni maombi ya kuombea pesa, ujasiriamali. Unatafuta hela, unapoombea ujasiriamali, ina maana hapo tayari kuna kitu unachokitafuta pale. Unatafuta pesa kwa wale unaoombea ujasiriamali, kwa sababu lazima atakuletea sadaka. Sijawahi kuona mtumishi na uchungu na roho, ila huwa naona mtumishi na uchungu na pesa. Lakini mtumishi sijawahi kukutana ibada hivyo kwamba mtumishi na uchungu na roho, ila watumishi wengi huwa na uchungu na pesa, kwa sababu Mungu hajawatuma hizo roho, ila ametumwa kwa habari ya pesa. Mimi nashindwa kuelewa watumishi wenzangu. Kwa hiyo Mungu amewatuma kwa ajili ya pesa tu, ila amewatuma kwa ajili ya roho, kwa sababu hizi pesa zinaishia duniani. Mwanadamu yoyote atakapompokea Mungu wa kweli ndani ya roho yake, lazima abarikiwe. Lazima Mungu atafungua milango ya baraka kwake, maana amepokea baraka, kapokea uungu umekaa ndani yake, hiyo ni baraka. Lazima baraka zione. Lakini nashangaa wenzangu, watumishi wenzangu, huwa mnapenda sana kuweka visemina semina vya pesa tu, visemina vya ujasiriamali, visemina semina kila kisemina semina, ukifuatilia semina inaongelea hela, hiyo semina inaongelea hela. Kwa nini huwa amweki semina za katika roho za kuwafundisha watu habari za rohoni? Kwa sababu roho ndio inampeleka mtu mbinguni, sio ujasiriamali. Ujasiriamali haumpeleki mtu mbinguni, tunauacha duniani. Kinachompeleka mtu mbinguni ni roho ya Mungu inapokaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo roho inakaaje? Inakaa kupitia mafundisho ya rohoni unayoyapata kupitia kiongozi wako. Hasa wenzangu, mafundisho ya rohoni siyasikii wala siyaoni. Ninachokiona humo ndani, ninachokiona humo ni ujasiriamali. Toa ubarikiwe, utalaaniwa. Hayo ndio tumeyabezi. Ndugu mtazamaji, ubarikiwe. Mimi ndio Mfalme Zumaridi, mtanikubali tu. Mimi ndio King of Kings, mfalme wa dunia, hakuna mwingine. Mbarikiwe sana. Bye bye.
Nabomoa, naharibu, nanyonga mabaya yote Baba, nasambaza mabaya yote, nakamata, nasambaza, nateketeza kwa jina la Bwana wa majeshi. Nabomoa, bomoa, bomoa Baba, mabaya yote nasambaza kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Nabomoa maagano, nabomoa makafara, nabomoa matambiko, nabomoa Baba, Bwana wa majeshi, nabomoa Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana,
Takia Jumapili njema. Pia tunakusii ungana nasi katika mtandao wetu, katika channel yetu ya YouTube ili uzidi kumfuatilia Mfalme Zumaridi na maombi yanayoendelea, maana sio kwamba tumeishia hapa, maombi bado yanaendelea. Zidi kuendelea kuangalia vita ambavyo Mfalme Zumaridi akiwa jemedari anazidi kuiongoza. Na kutakia Jumapili njema. Mimi ni Jennifer Rupia. Bye bye.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.